Lakini tupo katika ziara za kawaida za kutoa ijaza katika mazawia. Basi iliingia simu katika simu yake, akapokea ujumbe kwamba kuna wageni wako njiani, walianza kusafiri jana, yani usiku wakawa safarini, leo asubuhi wakafika Dar es Salaam, lakini wakatakiwa muda huo wasifike Mburahati, waende moja kwa moja Zanzibar, wakamzuru almarhum shekhe wetu mlezi wetu Said Othman. Kwa hiyo yeye akalazimika abakie pale kuupokea ule ugeni, kwa sababu haiwezekani kwamba wageni wanakuja mwenyeji akaondoka, itakuwa si utaratibu mzuri. Tulikubaliana kwamba abakie. Kwa hiyo batili yake akaniteua mimi nifike hapa kwa ajili ya kutoa salamu zake hizi. Nafikiri imeeleweka vya kutosha. Sasa salamu zangu mimi mjumbe ambaye nimeteuliwa kuja, sisi ni wapendwa, sisi ni wapendwa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tufika kwa Mwenyezi Mungu salama. Na Mtume sisi hatukumuona, lakini alivyotuambia kwamba warathul anbiyai ndio ambao watakuwa wanamrisi, warisi wa mitume ndio ambao watakuwa wanafikisha ujumbe baada ya awamu awamu mpaka hapa tulipo sasa. Kwa hiyo hao wote wanatulea sisi kuelekea kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuanzisha mapenzi, kupendana sisi wenyewe kwanza, halafu kuwapenda mashehe zetu na waalimu zetu, kisha kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupate njia ya kuingia kwa Mwenyezi Mungu tukiwa salama. Kwa hiyo hili tunda la mapenzi sio kwamba linakuja tu, ni kitu ambacho mahasusi kinatakiwa kuandaliwa. Kikikaa vizuri hichi ndio inaingia ile mbegu ambayo inakufanya wewe shujaa kumtafuta Mungu wa kweli. Kwa hiyo na msingi wa kupendana kwanza unaanza kwetu sisi wenyewe. Alivyotufundisha Sheikh Muhammad Nasr namna ya kupendana na kumpenda yeye shekhe ili upate mahaba kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alitutaka kila tukikutana mmoja wawili, mmoja wawili, tufanye khilas tatu, tumpeleke shekhe na muridi wote na Waislamu wote, kisha tuombe dua, hapo tuondoke. Kwa kufanya hivyo mapenzi ya Waislamu wote yanakuja automatic katika kifua chako. Sawa. Na hichi ndio maana ukaona muridi wote wa mwanzo walikuwa hawatenguki na mapenzi yao. Lakini nashukuru na muridi nyie katika kitu ambacho tumekirithi hichi kitu cha mapenzi tumekipata. Kwa hiyo tukiendeleze na tukusudie na tusiache utaratibu huu ambao Sheikh alitufundisha yani kupanda mapenzi. Tukiweza kuyapanda mapenzi katika mioyo yetu, bila shaka tutafika kwa Mungu salama. Kwa sababu hata Sheikh Abdallah siku moja aliwaambia makaka zetu, mimi nilikuwa sijafika wakati huo, lakini aliwaambia, anamwambia Sheikh Mohamed, naam, katulia kama kawaida yake shekhe kwa shekhe wake, hawa watoto wako hawa hawana ibada wanaoifanya, maana hawajaifahamu ibada mpaka sasa hivi, lakini wamefanikiwa kukupenda wewe na Mungu wote atatia peponi. Fatiha, akatia Fatiha Sheikh Abdallah ili sie tuende peponi kwa mapenzi ya kupenda mashehe wetu. Kwa hiyo tuanze kupendana sisi mwanzo, na njia ya kupendana sisi ni hiyo ambayo tuanze khilas tatu kuwapelekea mashehe zetu na wazee wetu na Waislamu wote. Hichi ni kitu ambacho ndio mbegu ya kupanda ndani ya mapenzi katika nafsi zetu. Bila hivyo tutakuwa tunasuasua, tunaenda alafu tunaiacha njia, tunaenda alafu tunaiacha njia. Tunatakiwa tukae moja kwa moja tuende. Tumeelewana hapo? La pili, kuna kitabu tunakiita Taratibu Muridi, yani Tarbiyatul Muridi. Kila mtu dhahiri, tuko dhahiri. Tujadilishe hichi kitabu, tujilazimishe hichi kitabu, tufanye uwezekano vyovyote, isipokuwa wale ambao wameajiriwa Wasije wakaacha ajira ya watu kwa kusubiri kukifanya hichi kitabu, waende watakifanya njiani au wakipata muda huko watakifanya. Lakini wale wanaosomesha, wanaouza, wanaofanya kitu, hichi kitabu lazima tukifanye. Na hichi ndicho baadhi ya sisi wenzetu. Hebu simama kidogo Khalifa. Asili yake wewe umekuwa mshamba. Kaa chini. Sheikh anasemaje Sheikh Muhammad Nasr? Asili yake wewe umekuwa mshamba. Kwani umekuwa mshamba? Hichi kitabu kinatakiwa ukisome kama tulivyokipanga. Utatengeneza maisha yako duniani na maisha yako ya akhera. Yote yatakaa sawa. Bila kitabu hichi hujatufata sisi. Ili utufate sisi kweli kweli, ufate utaratibu wetu huu. Sawa? Sina zaidi kwa sababu mimi msafiri njiani. Nafikia hapo. Asalamu alaykum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, tumepokea salamu kutoka kwa mlezi na tumepokea pia salamu kutoka kwako na wale wageni ambao wanasafiri kwenda Zanzibar sasa hivi.
Maalim Kais TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.